Yule kijumbe katoka hapa muda sio mrefu. Anataka ile pesa.
Eh, see.
Sasa unacheka.
Yaani mke wangu utafikiri mtabiri.
Kwa nini?
Unajua kama nina hela leo.
Kwa mimi mfalme Njozi.
Nahisi itakuwa ni hivyo.
Ndio hivyo.
Kuna jamaa mangu mmoja hivi nilikuwa namdai hela zangu. Umeona? Sasa jana katika pita pita za hapa na pale nikafumaniana naye baba. Basi aliponiona tu hapo akajikoki mwenyewe. Ah, bwana sasa inabidi nikupe hela yako sio nini?
Afadhali.
Nikamwambia basi pawe nipe hela, hamna maneno hapa, mna nini, wewe nipe.
Afadhali. Kwa kakupa.
Sasa kama amenipa hela. Umeona?
Afadhali.
Kwa hiyo hao wanahitaji bei gani hao?
100,000.
Eh, ni hatari kwa kweli. Haya bwana.
80,000 hizi.
80,000. Sasa sikiliza nikwambie. Wewe mpelekee hizo. Mwambie kwamba iliyobakia tutaiongezea.
Haya, hamna shida.
Basi poa bwana, mimi ngoja ni. Ah, kwanza ndani kuna nini huko?
Nimekupikia chakula kizuri unachokipenda. Haya.
Basi poa bwana, mimi niko ndani.
Haya mume wangu.
Omari.
Nani?
Nao hapa.
Habari vipi?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Rudi.
Eshi hai hai vipi?
Wa mwanangu mguu wako.
Wema.
Oa, yani mwanangu mguu wenyewe wako mwanangu. Kutoka nani hapo wenyewe James na Stani mwanangu umeletea na miausho, yani kuna miausho kati yao. Unajua?
Imekuwaje tena sasa?
Si unamjua yule demu wake wa Kinondoni yule?
Demu wake mke wa mtu mwanangu.
Sasa ndo demu wake mwanangu, si analala naye bwana.
Ehe.
Sasa yule demu wake kimazingira mwanangu alikuwa naye magetoni kwa nani? Kwa mwanangu Stani. Unajua Stani alichokifanya katika ile nyapia nyapia chabu hapa na pale, si unajua? Karekodi mchezo mzima ninavyokuambia.
Unajua nini nikwambie? Siku ile kipindi tumekaa pale, mliona mimi mshamba, umeona eh? Mkaona mimi sijui ni mtu wa design gani. Kwa nipa maneno kibao mwanangu. Oh. Sasa nikwambie kitu. Yule ule ile ni kama fundisho dogo tu. Na kiuzuri zaidi. Yaani tuseme ingekuwa uzuri zaidi basi ingekamata na mtoto wa shule. Ingekuwa bora zaidi kuliko mke wa mtu.
Oa mwanangu, sio wakati wa kuyazungumzia hayo mwanangu. Afu hivi vitu vya aibu ujue. Wante moja vitu vya aibu. Ujue mwanaume akosei. Mwanaume akosei, ila mwanaume ana dharura, hii dharura tu.
Dharura.
Alafu sema mshikaji kaamua kumgea mwenetu dharura. Anataka 100,000 tu. 100,000, lakini unapoongea naona kama ile uko pamoja naye, yani mwanangu umefurahia alichokifanya mchizi.
Ah, hilo ni funzo. Mke wa mtu sumu, ushawaambia mke wa mtu sumu. Ila sasa sumu ishamtafuna sasa. Na itaendelea kumtafuna.
Basi poa mwanangu, sio swala wala nini.
Baridi.
Mimi ngoja niende nimfuate huyo mtoto Stani nini. Mimi nitampata tu yule mtoto, mimi nitaongea naye, nitamaliza naye. Yule mwenyewe mimi kwangu apindue.
Ah, fresh.
Baridi mwanangu.
Oh, ulimwengu shujaa. Eh.
Leta simu. Hela ziko wapi? Hela ziko wapi?
Toa hela, toa hela.
Leta. Faster.
Mwanangu.
Lete mpya mwanangu.
Fresh.
Ah.
Yaani mwanangu nilikuwa nakutafuta, yani unajua nilikuwa nakutafuta yani mwanangu. Yaani huu mguu unauona huu. Tena sasa leo mwanangu, mimi nimesema yani leo yani mpaka nikupate mwanangu, sababu nilikuwa nina ghadhabu na wewe sana mwanangu yani.
Issue nini tena?
Wewe sio kumfanyia mwenetu James vile mwanangu. Kwa nini umemfanyia mwanangu James afu wewe unaelewa, yani unaelewa mazingira, michongo, kila kitu mwanangu.
Mwanangu wewe hakuna unachokijua.
Yaani wewe mwanangu sio kumrekodi mwenetu afu ile kimazingira na kumtikisa eti unataka 100,000, 100,000. 100,000 kitu gani mwanangu? Au wewe uelewi mwanangu mazingira yule baharia na yule demu?
Sasa sikiliza mwanangu nikwambie kitu. Getoni kwangu watu washikaji wangapi wanakuja na mademu zao na sijawahi kufanya kitu kama hicho.
Mimi ndo nashangaa sasa.
James Mizinguo ujue mshikaji wako. Kuna dili moja tuliifanya wote ile jamaa. Mimi namdai pesa yangu mpaka leo 100,000. Anajifanya ananizunguka hataki kunipa pesa yangu.
Unamdai?
Yes, mimi namdai. Kwa hiyo nimefanya vile makusudi, najua kabisa kwamba pale mke wa mtu na nimefanya vile kwa sababu asiponipa pesa yangu zile picha nazipost, ila akinipatia pesa yangu mimi fresh na achana nazo naziformat zile picha. Iko hivyo yeye. Jamaa yako Mizinguo kaa mpange nakwambia yeye.
Kwa hiyo mwanangu unamdai 100,000 James.
Namdai mshikaji 100,000. Tena mpange kabisa jamaa yako ujue.
Mimi James hajanipanga mazingira hayo ujue mwanangu. Ndio maana yani ile nimekutana na wewe yani mwanangu nilikuwa nina ghadhabu ujue, nina ghadhabu ujue mwanangu. Mnadaiana.
Haujiulizi mbona sijawahi kufanya hiko kitu kwa watu wengine?
Oa mwanangu. Fresh mwanangu.
Mshikaji wako mwanangu Mizinguo, mimi nakupashua.
Wewe swala wewe limalize mwenyewe mwanangu.
Yes. Basi mzuka mzee baba.
Sema nini mwanangu?
Yes.
Mimi naingia hivi.
Bariki.
Wewe mtikise, mjambishe, fanya unavyojua mwanangu. Oa mbingu askari wako.
Ehe, karibu mpenzi wangu.
Asante ndugu yangu, kwema.
Kwema, yani umetususa wewe.
Wewe acha mambo mengi.
Eh?
Wewe acha tu ndugu yangu.
Yaani umetususa. Kisa cha kukaa hivyo ndugu yangu, hutaki kukumbuka undugu?
Ah, maisha ndugu yangu na hali zenyewe hizi. Basi unajikuta hata kutembea kwa ndugu yako utembee.
Haya, fresh.
Niambie. Haya, mule mzigo wetu. Haya, asante.
Okay. Ila siku nyingine ndugu yangu kuwa makini.
Yaani nimejifunza wewe
Yaani unajua yani usimwamini kila mtu.
sana.
Maana huwezi jua adui yako ni nani.
Kweli nishajifunza kwenye hili. Nishajifunza ndugu yangu.
Haya. Acha nikusindikize.
Haya. Haya, maana mimi hata sikai tena. James, mbona siku hizi umebadilika sana?
Baby, nimebadilika kivipi?
Unipigii simu, utumi message, ufanyi chochote yani. Yaani upigi simu kwa wakati, yani tofauti na zamani.
Lakini baby, unafahamu fika kabisa kwamba nina limit ya kukupigia simu. Na pindi inapofika majira ya jioni na kwa siruhusiwi kabisa hata kutumia message.
Sasa hivi hadi ule muda nilokupangia upigi.
Okay, sawa. Mimi nadhani tu ni ubize tu ambao nilikuwa nao siku mbili tatu. Lakini nadhani kuanzia kesho ama siku za hivi karibuni utaenjoy, nitabadilika na nitarudi kama yule James niliokuwa namtaka.
Ah, poa.
Cheka basi kidogo.
Haya.
Nakupenda sana. Asema nini? Samahani, naomba unazime simu yako mara moja. Simu yako kubwa iko wapi?
Nimeacha nyumbani.
Okay, sawa. Ngoja, kuna brother mmoja hapa. Nataka nimpigie. Ah, nimekosea namba.
Mbona umeshtuka hivyo?
Nashangaa naandika namba linakuja jina.
Eh, jina la mume wangu hili.
Eh?
Eh, ya mume wangu. Vipi?
Richard ni mume wako kabisa wa ndoa.
Eh, mume wangu.
Na pia niseme karibu sana. Jisikie huru uko nyumbani, kwa sababu siku zote tunakuwa tunakutana juu kwa juu tu huko.
Yeah.
Shemeji.
Naam.
Haya, ngoja mimi niende jikoni nikaandalie chakula. No. Haya, mimi niko ndani.
Da, basi poa.
Haya.
Mama lao. Hatari. Eh. Basi ndio hivyo jamaa yangu, kwa maana mtu anaweza kadondoka huko afu hujui pa kumpeleka. Inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo niseme kitu kimoja kwamba nashukuru sana.
Labda tu niseme kitu kimoja Richard, kwamba hata mwenyewe binafsi leo nimefurahi kuweza kufika nyumbani kwako na kuweza kumtambua shemeji yangu.
Alafu unajua juzi hapa, unajua ulivyonitumia ile video, nimekaa nikaiangalia kwa makini. Da! I say imenikosha sana.
Na ndio maana nikasema sikutumii vipande na kutumia nzima kama ilivyo ili uweze kuangalia.
Maana imefikia stage mpaka nikamwambia mke wangu, du, mke wangu naona sasa huu mwaka una neema. Umeona? Kwa hiyo mwenyewe kafurahi sana. Na ninaamini kwamba kila kitu kitakuwa vizuri.
Yani kweli.
Unajua mheshimiwa sasa hivi unamjua jinsi alivyo. Ni hapa kazi tu. Kwa hiyo lazima tufuate formula zake ili tuweze kufika pale. Unajua watu wanashindwa kumuelewa huyu mtu una design vipi, lakini kuna vitu ambavyo anavifanya mradi kwamba nchi yetu ikae katika hali fulani kama za wenzetu.
Kweli hakuna marefu yasiyokuwa na mwisho. Kwa hiyo mimi nimekaa nimefikiria, nimeumiza kichwa, nikaona haina haja kila mmoja achukue nafasi yake kwenye maisha. Kwa hiyo mimi nakuomba, naomba kuanzia leo hii mimi nianze kukuita shemeji.
Hivi James, unachokiongea unakimaanisha au?
Yaani kweli ninachokiongea namaanisha, lakini pia nipo serious na ninachokizungumza. Unajua Husna, nimetambua Richard ni mtu wa thamani sana kwenye maisha yangu. Richard ni mtu mwenye mchango mkubwa sana kwa upande wa ushauri, kipesa, hata mambo mengine tu ya kidunia. Sasa nikaona kwa nini niendelee kuvuna dhambi ya mtu ambaye ananijali na kunithamini. Kwa hiyo kiufupi nipo serious na namaanisha ninachokiongea. Naomba kuanzia leo nikuite shemeji ukiwa kama mke wa rafiki yangu, na mimi uniite shemeji nikiwa kama mtu wa mume wako.
Haya, kwa hiyo kuanzia leo nakuita shemela wangu.
Nashukuru sana kama umenielewa. Maana jambo ambalo limeniumiza sana kichwa takriban siku kadhaa, lakini kama umenielewa nashukuru sana shemu lake. Basi na shaka shemu lake.
Haya, shemu wake.
Basi utamsalimia bwana shemu lake.
Haya, shemela.
Sawa, tuwasiliane.